Ni zaidi ya miaka 3 sasa wamekuwa wakiishi katika nyumba hii hapa bila shida yote ile wala tashwishi, mpaka ilipokuja siku ya leo, ikiwa ni majira kama saa 9 hivi usiku. Yapo familia ikiwa imejilaza usingizi mtamu kama tende za daa. Mara security alarm ikaanza kupiga kelele kwa fujo bila hata kupumzika, muda wote inapiga tu makelele pe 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 pe. Wanandoa hapo wakashtuka, wakahisi labda tutakuwa wameingiliwa na majambazi. Mume akainuka kitandani fasta na kuanza kuangaza huku na kule kwa amebebelea bastola, huku mama na mtoto wako pale pale kitandani wamejawa na hofu. Jamaa alizunguka nyumba nzima, alizunguka alizunguka kuangalia kama kutakuwa kuna mtu yote yule, lakini hakuweza kupata kitu chochote kile la kukiona. Mama Chanja akamfuata mumeo na kumuuliza kama kuna chochote kile ambacho amekiona. Mwanaume akasema hakuna chochote kile ambacho amekiona wala kukishuhudia. Inawezekana labda ni alamu tu ziliteguka na kuanza kujipiga piga zenyewe, lakini inaonekana kabisa kwamba hali ni shwari, hakuna shida yote ile wala hakuna mtu yote yule ambaye amewaingilia. Lakini kabla tujaendelea na hapa bwana letu, ngoja kwanza niwatambulishe majina ya washiriki wetu katika hii hapa movie yetu ya leo. Hapa kuna Samu ambaye ni baba, Koni ambaye ni mama na mtoto ambaye ni hapa. Baada ya kuona mambo ni shwari, wakaamua kurudi tena kuchapa usingizi kama kaa. Asubuhi Samu akiwa anapiga mswaki anashangaa kuona katika mkono wake kuna damu eti. Hapa ikiwa inamshangaza Samu, inakuwaje tena hapo kuna damu na wakati hakuna kidonda chochote kile, kwezi hapa damu zimetoka wapi? Kwa sababu Sam ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana kupuuzia mambo, kwa pia nili hapa jambo akulitilia sana maanani akalipuuzia kama kawaida. Mabalaa ndani ya hapa nyumba ya kukoma kuacha kuonekana yakaendelea kuonekana kila wakati. Kuna wakati mama akawa anashangaa kuona mwanae anaongea na mtu ambaye hata haonekani, lakini ndio hivyo anasemezana naye. Mara chumbani kwa mtoto kabati la nguo linajifungua lenyewe, mama akiingia linajifunga lenyewe pa. Hapo inaashiria kwamba kuna kitu ambacho si cha kawaida ambacho kipo humu ndani na kimejificha katika ili hapa kabati. Na wakati kabati linajifunga, mama tayari alikuwa ameshaliona linavyojifunga pale. Kwa hiyo kidogo akawa amepata mashaka kwamba inakuje koje kwamba eti kabati kama kabati wala sio kiumbe hai afu kinajifunga chenyewe. Akataka kutathmini kidogo aweze kujua kwamba hili swali linakuje koje au kama. Akawasha tena kwenda kufungua kabati kuangalia ndani kuna kitu gani. Anacheki, hamna kitu chochote kile ambacho kinaonekana huko zaidi ya nguo tu na vitu vingine. Ile anageuka nyuma akashtuka kuona kono la ajabu, kono linatisha, kono kama la nyani. Kwani alichelewa? Alipiga kelele akamchukua mwanae fast na kutoka naye nje, maana hapa tele ameshaonesha kuwa zahama. Mume akiwa kazini akapigiwa simu na kuambiwa kwamba hapa nyumbani kuna balaa, mambo si shwari, anatakiwaje nyumbani sasa hivi. Bwana Samu akawa anajaribu kuomba ruhusa kwa bosi wake, lakini bosi akawa anamkatalia. Anasema kwanza inatakiwa amalize hiyo hapo kazi ambayo imempatia ndipo aende nyumbani kuangalia hiyo hapo familia yake ambayo inasema sijui kwamba imepata matatizo. Sam kuona anazuiwa kuondoka akamsukuma kwa bosi, kama kazi ishi basi ishage tu, lakini sio kuikosa familia yake eti kisa kazi. Na alishagaidi kuilinda familia yake kwa gharama yoyote ile. Sasa inakuwaje leo hii saliti na wakati tayari alishatoka kiapo? Anafika nyumbani anamuita mkewe, anamuita mtoto, lakini kimya, hakuna mtu yote yule ambaye anajibu. Anaingia mpaka kwenye chumba cha mwanae, lakini pia hakuna mtu yote yule wala mtoto, afu ndani kupo vululu vululu, balala balala, yani kuko shagala bagala. Anazunguka kule nyuma ya nyumba ambapo kuna paki ya magari, anashangaa kuikuta familia yake ikiwa ndani ya gari imejikunyata nyatu. Anauliza kuna shida gani tena ambayo imejili hapa nyumbani. Wanamwambia kwamba kuna kiumbe wa ajabu ambao amemuona kule ndani ambaye ana muonekano wa ajabu, nyani si nyani, kibwengo si kibwengo, jini si jini, yani eleweki, anatisha. Lakini Samu hakutaka kusadiki yote ambaye anaambiwa na mkewe, akawa anabisha, anasema hakuna kitu kama hicho, mambo ya kishirikina shirikina, mimi hapa siamini kabisa katika maisha yangu, hakuna kitu kama hicho. Na kama kweli unasema kwamba umemuona huyo hapo kiumbe wa ajabu, hebu twende ndani tuongozane wote tukamwangalia kama yupo ama yupo. Tukimuona kweli nitaamini, lakini kama tutamuona najua tu ni wenge lako mke wangu. Wakarudi mpaka mle ndani kwenye chumba cha mtoto ambacho walikuwa wameliona lile pale likiumbe la ajabu, lakini huyo hapo kiumbe hakuweza kumkuta. Bwana Samu akawa anaendelea kubisha vile vile, anasema maneno matupu bila uthibitisho ni upotoshaji. Uliniambia kwamba kuna kiumbe ambaye umemuona humu ndani na kwenye chumba hiki hiki cha mtoto, lakini sasa inakuwaje sasa tumekuja hapa kuangalia hicho hapo kiumbe tujakikuta? Wewe lazima tu utakuwa na wenge mke wangu. Mama Chenja akawa anamshawishi mumeo kwamba kama vipi basi waondoke hapo waende wakalale hotelini, maana hapa nyumba tayari imeshakuwa kama vile jahannam. Zahama, matatizo mengi, vitu vya ajabu vinaonekana tena vionekani, yani mambo ni vugulu vagala, manjongu njongu kibao, manyangalakata yamezidi humu ndani, mambo yatabiriki. Samu akambembeleza na kumshawishi we mke wake mpaka akakubali kubaki hapa, lakini ikawa kwa makubaliano ya kwamba kama ikitokea ile kiumbe limeonekana siku yoyote ile, basi hapo ndio itakuwa mwanzo na mwisho kuendelea kubaki humu ndani, yani wataondoka muda huo huo na kufungasha vilago vyao na kutimka. Wapo siku alikuwa amelala, Samu akashtuka baada ya kuliona ile hapa kiumbe la ajabu macho kwa macho, akashuhudia yeye mwenyewe kwa macho yake bila kuambiwa na mtu. Alikuwa anajifanya amini na kuambia, alipiga kelele akasema, yala toba, nimeona jini leusi mke wangu. Wote waliamka wakabaki tu wamekaa kama walinzi vile, wanaogopa sio kapelekwa Sayuni bure. Sasa hapa Samu amejionea yeye mwenyewe.
Maana mda ule alisema maneno matupu bila uthibitisho ni upotoshaji. Sasa hapa sijui atajitetea vipi na kusema vipi kuhusiana na hili. Alafu ajabu zaidi, likiumbwa alikuwa amelala nalo katika kitanda kimoja, lakini pia alikuwa amejifunika shuka moja. Sam na mkeo akiwa hapa sebuleni, alafu binti yao amemwacha kule chumbani peke yake akiwa amelala. Ile mtoto ameshtuka, anashangaa kuona wazazi wake hawapo. Akashuka kitandani ili akaangalie huu usiku. Ili anashuka, kumbe lile pale likiumbe lilikuwa chini ya uvungu wa kitanda. Likiwa linanyosha mkono linataka limkamate. Wakiwa kule sebuleni wakasikia tu kelele, mtoto analia mama, mama. Walitoka mbio na kuelekea chumbani kwenda kumwangalia mtoto amekutwa na nini tena. Ile wanafika wanamkuta mtoto amejikunyata chini ya uvungu wa meza, anaogopa huyo. Mama anamcheki mtoto kwa makini, anashangaa kukuta kuna alama ya vidole kwenye mguu wake. Yapo inaashiria kwamba lile pale likiumbe lilitaka limkamate mtoto mguu, lakini ndio hivyo tena, mtoto akafanikiwa kuchoropoka na kukimbia. Kwa jinsi ambavyo humu ndani mpaka sasa hali ilivyo ngumu. Yaani hapo wanasema kwamba hapa mbombo ni ngafu. Na tukumbuke Bwana Samu alishaga muahidi mke wake kama itajitokeza hali tena kama hii hapa ya kuliona likiumbe la ajabu, basi hapo itakuwa inaga mjadala ni kufungasha tu virago na kuondoka. Na hicho ndicho ambacho alianza kukifanya hapo, akawa anafungasha virago akajipakia kwenye gari au mpaka hotelini. Yaani kwa miaka yote alikuwa anakaa kwa amani tu, safi freshi. Lakini hapa siku mbili tatu mambo yamebadilika. Nguvu za giza zimetamalaki ndani, zinawatesa. Kiukweli maisha hapa familia kwa sasa ni magumu ile mbaya. Wanaishi kwa machali na tahadhari kama ngedere. Yaani jumba zuri lenye kila kitu wamelitelekeza na kuja kuishi hotelini. Kisa tu mambo ya ajabu ajabu ambayo haeleweki, si ni nguvu za giza, si ni kitu gani? Bwana Samuel K Baba Chanja akaona hapa sasa unyonge hautakiwi. Ngoja nifanye jambo. Akamwaga mkewe na akamwambia kwamba yeye anataka arudi kule kwenye nyumba yao akaangalia kwamba hicho hapo kitu ni kitu gani ambacho kinawatesa namna hii. Kama itawezekana kupigana nacho basi akapigane nacho na kukinyaga na kukidedisha kabisa. Yaani bati, misumari, sumenti, madirisha, milango. Alafu vitu vya ajabu vianze kuwatisha washindwe kuishi katika nyumba yao ambao wamegalamikia wao. Jamaa akaona hapa mbona haiwezekani bwana. Na kweli Samu akiwa na confidence ya hatari akatimba kwenye nyumba yake na kuanza kufanya msako kwa msako. Anasema sikia we jini, yaani hapa mazangu ama zako, nisipokushika kalio na kushika tako. Haiwezekana mimi katika nyumba yangu afu niwe napata mateso namna hii, naenda kulala hotelini sijui huko kama vile sijui. Wewe shughuli nakwambia utaipata. Jamaa ameshajizila tayari, anasema yupo kwa lolote lile ambalo litamtokea. Anapiga msako chini ya uvungu, kwenye kabati na sehemu zingine zote, lakini hakuweza kufanikiwa kukipata kitu chochote kile, wala sijui mzimu wala kitu gani. Ni hapa ndipo akaamua kunyosha mikono na kutafuta manjemba fulani hivi ambao wanajiita kila gasti ama kila ghosti. Hawapo ni watu ambao wanajihusisha na kukamata majini ama vibwengo na kisha kuviua ambao vinawasumbua watu katika majumba yao. Kwa hiyo akaamua kuwaita wapo watu na kuambia kwamba watawapatia pesa za kutosha tu ili mradi tu wamfanyie kazi ile ambayo inatakikika, wakamate huyo hapo mzimu sijui kibwengo nini, alafu waweze kuviua ili yeye na familia yake basi waendelee kuishi kwa amani katika nyumba yao na si kuishi kama vile watumwa. Na wapo mabwana wanavyokuwa wanafanya kazi yao, waga matukio wanayarusha moja kwa moja mtandaoni, yani kitu live bila chenga, wakati huu ambapo kinaoga kinafanyika. Na ndio maana wamekuja na makorokocho kibao, makamera, maiki na vifaa vingine vingi vingi tu vya kuweza kuyanasia yapo majini na vibwengo na kuweza kuyadidisha kuyaua. Samu akaondoka na kuacha wapo mabwana waendelee na shughuli yao, yeye akarudi kule hotelini kwa mkewe. Zoezi la kwanza kuvisaka vibwengo na vinyamkela likaanza. Kazi ni ngumu, si nyepesi hata kidogo. Maana ili hapa jini ambao lipo katika hapa nyumba ya Sam tofauti kabisa na majini mengine. Ili hapa jini lina nguvu. Alafu baya zaidi kwamba wapo manjemba wajui kwamba ili hapa jini ni tofauti kabisa na majini mengine ambayo wao wamezoea kuyatoa. Yaani hapo mabwana inabidi wajiandae kwa lolote lile, wafe wao ama life jini. Jini likaanza kusema na mmoja baada ya mwingine linambudula, linakuula nyama bila kuvimbiwa. Ni mwendo wa kujisosomola tu. Likaanza na huyo bibia na kumgeuza kitoweo. Yapo ni kama kifungua kinywa tu kwake, maana ubao ulikuwa umechonga. Alafu lenyewe hapa lejini waga lipigi mswaki, kwa lenyewe mswaki wake wa kwanza ndo nyama ya huyo hapa bibia ambaye amebebwa saizi. Bibia akawa analiwa mbele wenzake na wenzake hawana chochote kile cha kufanya. Wakawa wanashuhudia tu jinsi ambavyo wanatafunwa mpaka anamalizwa wote. Hofu na mashaka humu ndani ikaanza kutamalaki, kila mmoja anaogopa. Wengine wakaanza kusema wanataka wajitoe, wanataka wacheni kabisa na ili hapo zoezi, maana imekuwa tatizo kwao. Wanasema wamefanya kazi nyingi sana na hapa kazi hawajaianza leo, lakini balaa ambalo wamekutana nalo hii leo sio la mchezo hata kidogo. Lakini mkuu wao akawa anawashawishi na kuambia kwamba jamani, tuendelee kupambana. Haijalishi kwamba tumeshapoteza mtu wetu mmoja, lakini mimi naamini kabisa tutashinda ili hapa zoezi. Na tukishashinda na waahidi kabisa kwamba umaskini tutakuwa tumesha uaga, maana pesa ambazo tutapata ni nyingi. Yaani kila mmoja hapo lazima ukote bilioni 5 5 hapa.
Sasa bilioni 5 si pesa ndogo mjue. Kwa hiyo inabidi tukaze hapa, tupambane, tupate chetu, tuondoke, tuwage umaskini. Sawa jamani? Walivyoambiwa kwamba mahela ni mengi, hao wakasema sawa basi, ngoja tu tuendelee tupambane tupate pesa hizo hapo tuwage umaskini. Kumbe dau ni kubwa kiasi hicho. Wewe, watu wanapenda pesa, pesa mbele kama tai. Wakaweka hofu kando na kuvaa ujasiri kila mmoja. Jini likaendelea na kauli yake ile ya kusema linakuula bila kuvimbiwa. Ni mwendo wa kupopotoa tu mafigo, maini, mavichwa, maubongo, mautumbo, linafumua fumua alafu linajifyonta mpaka vidole. Na kibaya zaidi lenyewe linaweza kujua wenyewe wako wapi, lakini wao hawezi kujua lenyewe liko wapi. Kwa hiyo wakijichanganya tu linasema na vichwa, linabobosola tu kakachu kakachu kakachu. Na vile nyama ya binadamu ilivyo na chumvi, hata lina haja ya kuweka chumvi. Huyu hapa kibonge mmoja kati ya wale pale watafuta majini, naye akakamatwa na jini na kubisumilaiwa. Huku upande wa pili hotelini ambapo Sam na familia yake wameweka makazi ya muda, na hapo mambo yameanza kuchemka, jini limetimba huku huku. Asubuhi hapa Sam akiwa anapiga mswaki, ila anatema maji na shangazi natoka damu. Anageuka tena nyuma na kutana na msula wa kiumbe wa ajabu ambalo ni jini lile. Na kuambia alipagawa jamaa ile mbaya. Akamwambia mke wake mambo yameshakuwa magumu, ngoja yaondoke mara moja aende kule kwenye ile pale nyumba yao ambapo alikuwa amewaacha wale pale watu kukamata majini, akaangalia kama zoezi limeshakamilika ama bado. Na kama bado basi akawahimiza wafanye fasta, maana ili hapa jini limekuwa tayari linatishia uhai wao. Na akamsisitiza mkewe asije kujaribu kuondoka hapo hotelini, abaki hapa hapa na mtoto, maana anaenda mara moja tu kisha narudi. Jamaa anatimba kwenye nyumba yake, anashangaa kuona kimya kimetawala, ni hatari. Anaita we, lakini hakuna mtu ambaye anaitika. Kumbe karibia wote wamedede, wamebaki wanne tu. Anaingia kwenye hiki chumba na shangaa kukuta wamejibanza, wamejificha, wamejikunyata, wanaogopa nao wasije wakafa. Wakajikusanya na kuanza kujadili namna gani wanaweza wakatoka humu ndani. Maana saizi hapa issue kubwa ambayo ipo ni namna ya kuweza kutoka humu ndani. Kuingia utaingia, lakini kwenye kutoka baba ni mziki mtiti. Na maskini ya Mungu Samu watu bila hata kujijua jini likamfana kuanza kumtumia kuwaua wenzake. Akawa anawapiga wenzake bastola mmoja baada ya mwingine. Lakini muda huu hapa Samu yeye hajui kwamba ameingiwa na jini na jini anamtumia kuweza kuwaua rafiki zake. Ila anamalizia kumuua mwenzake wa mwisho, mara ufahamu ukamrudia hapa hapa. Akawa anajishangana kufahamu kwamba kumbe alikuwa anaua wenzake. Na haikuwa dhamira yake, bali ni lile pale jini lilimuingia na kuanza kumtumia kuwaua wenzake. Lakini ndio hivyo, hakuna la kufanya kwa sababu tayari alikuwa ameshachelewa na wenzake wote karibia ameshawadedisha. Huku hotelini mke wa Sam baada ya kuona mumewe arudi, akahisi inawezekana kuna jambo baya ambalo limempata mume wake. Akajipakia kwenye gari na kuelekea kwenye nyumba yao ili kumwangalia mumewe ni kitu gani ambacho inawezekana kimempata huko. Ili anafika na mkuta mumewe yupo hai, lakini wenzake wote wamededi. Ni hapa ndipo akaungana na mumewe na kuanza kupambana na ili hapa likiumbe la ajabu ambalo ni lijini. Katika harakati zao za msako msako, sio wakaweza kulipata. Na kuambia walilichangamkia, walilipiga, walilitandika mashoti mpaka likadedi na kupotea kabisa, likatoweka, lilikuwa limesha dedi. Na kwa sasa ile manguvu yote ya giza ambayo ilikuwa imetamalaki katika hapo nyumba yao yametoweka. Kwa hiyo ni amani, burudani, furaha, maisha yakarejea kama ambavyo ilikuwa awali. Wakarudi kwenye hapa mjumbao na kuendelea na maisha kama kawa. Na hapo ndo mwisho kabisa duma letu ili hapa chao.